Kuelekea tarehe 8. Kocha Tigana Lukinja, Abisai Steven kiungo mkongwe pia yuko hapa kwa siku ya leo, tutakuja kuzungumza mambo mengi zaidi.
Naam. Yeah.
Sasa kocha bwana Fadlu Davids wa wekundu wa Msimbazi Simba ana haya ya kusema bwana kuelekea derby ya Kariakoo.
Kamara, Che Malone will be back for the derby. Only Yasin will be out. He removes his moon boot probably by Monday. And we have a full strength squad, and this is what it is about, competition in the team, and anybody can play. It's a special match, the derby, and we'll have a good preparation this week, and best players will not necessarily play, but the best team was the best team on the pitch and the best team that is able to get the 3 points required. Of course, the derby form, position, points on top of the log, second on the log doesn't mean anything. It's the team on the day that is a lot to do with mentality. And we've experienced two derbies now. Our young players, new players coming to the squad, they've had that experience. So the third time around, they've had experienced it before. So we're slightly better prepared than the first two.
Sawa, huyo ni kocha wa Simba Fadrahman Davids akizungumzia baada ya mechi yao dhidi ya Coastal Union na kinachofuata ni mechi dhidi ya derby, huku akikiri wachezaji wake ambao walikuwa wameumia wakirejea kikosini kwa maana ya Kamara sambamba na Che Malone
Nimesikia hapo mechi dhidi ya derby.
dhidi ya Young Africans ya derby.
Ah, sawa.
Au umerudi kazini eh? Umebadilika kidogo, nyuma ukuwa hivyo, sasa hivi kidogo sura imebadilika tu. Hongera sana.
Tuendelee.
Ulinimisi eh?
Aise. Abisai hata kuingia chini ya meza ila akastari.
Sawa, Ticha Tigana, kurejea kwa Che Malone sambamba na Kamara inaongeza nguvu kwenye derby au hata wasinge kuwepo hakuna stress endapo wewe ungekuwa kocha wa Simba?
Naam. Yeah. Ya, si kocha wa Simba tu, kocha yoyote duniani huwa anaenjoy anapopata upana wa kuchagua wachezaji, kwa maana kikosi chake kikiwa na utimamu wa mwili.
Ndio.
Yes, hakuna majeraha ndani ya wachezaji na nini, unakuwa na wigo mpana. Lakini nikirejea sasa swali lako kwa Simba particulars, tunaizungumza sasa Simba kama Simba, nitakwambia kwenye football ya kisasa ina kitu tunaita uti wa mgongo, backbone.
Uti wa mgongo ndio.
Yes, backbone huwa inaanzia kwa goalkeeper. Yes, kimo na ubora wake, unakwenda kwenye center back, kimo na ubora wake, unakwenda kwenye midfielder, kimo na ubora wake, unakwenda kwenye striking force, kimo na ubora wake. Kimo tuna maana height yake.
Hate ile.
Yes, afu sasa ukiangalia Che Malone ukamwangalia Kamara, unaona ni sehemu ya uti wa mgongo. Kama uti wa mgongo una pingili nne, basi hizi ni mbili, ni nusu ya pingili zote nne. Kwa hiyo wanarejea watu wa maana kwenye kuongeza umuhimu au kuongeza ufanisi ndani ya kikosi cha Simba. Hasa nafasi ya goalkeeping tunazungumza Kamara. Mimi naheshimu magolikipa wote walioko Simba. Ali Salim ameshawahi kucheza mechi kadha wa kadhaa dhidi ya Young Africans kama mna kumbukumbu nzuri. Lakini tunapokwenda kwenye derby, golikipa lazima aogopeshe washambuliaji, aogopeshe kwa ubora wake, kwa tafsiri ya kwamba mshambuliaji anapopata mpira ili aweze kufunga lazima atumie umakini wa hali ya juu sana. Sasa ukiwaleta mezani kama anakosekana Kamara, Ali Salim haiwezi kuwa mchekea moja kwa moja, lakini washambuliaji wa Yanga wanaweza simuogope.
Wanaweza wasimuogope sana.
Naam.
Lakini mara nyingi amekuwa akifanya vizuri Ali Salim na kuaminiwa pia.
Yes. Yes. Sasa kama unakuwepo na Kamara, yes, alafu na Ali Salim wote wana utimamu wa mwili, first choice itakuwa Kamara.
Itakuwa Kamara, lakini ndo hayupo kwa mfano, ndo kama hivi.
Ndio inakuja hiyo kama plan B. Inakuja kama plan B. Sasa mwalimu hapa anajipongeza wachezaji kurejea. Yaani anajiona ni mshindi kwanza up to this moment kwa sababu anapata squad yake yote. Na mimi nikasimama kwenye kuelezea aina ya wale wachezaji na kwenye uti wa mgongo umuhimu wao ukoje.
Sawa, Abisai, kocha Fadraman anaamini ni mechi nzuri ambayo mashabiki wa Simba wataenda kuenjoy kwenye mechi ya derby. Ninajiuliza kwa namna ambavyo Simba yuko nafasi ya pili nyuma ya Young Africans, mechi yao ya derby ni mechi ya kwenda kuenjoy ama ni mechi ya kwenda kuua nyoka? Yaani no matter mmepiga mpira mwingi, ila ni mechi ya kutafuta alama tatu, si kuenjoy sana kwa boli. Mashabiki waelewe hilo, kuna kuenjoy kwa matokeo na kuenjoy kwenye boli. Fadraman anamaanisha nini?
Sasa kwa kuwa yeye ndo ana game plan na ndo amesema watu wajiandae kuenjoy, maana yake anaenda kufanya maandalizi ambayo atasadiki hicho anachokisema. Kuenjoy maana yake kuona mpira mzuri, pasi za kuonana, pattern nzuri, mpira wa magoli, mpira wa kujilinda wakati una mpira, mchezo wa kujilinda wakati una mpira. Kwa hiyo hii ni entertainment ambayo mimi naitafsiri. Sasa inawezekana Fadlu ndo anaandaa timu icheze hivyo, lakini kama mimi mtazamo wangu binafsi, kwa namna nilivyoiona Simba, kwa namna nilivyoiona Yanga, hii ni mechi ambayo Fadlu inabidi Awekeze nguvu kubwa sana kwenye kuizuia Yanga kuliko yeye kutaka kucheza, kuliko kutamani alama tatu. Mtazamo. Yaani Fadlu aitazame Yanga kwamba ni bora sana kwenye kufunga sana sana sana, na wana uwezo ukiwafunga mbili wakufunga tatu nne, na wakati mwingine haya magoli kwenye derby huwa anavuruga hata mpangilio wa uchezaji na panikisha wachezaji. Kwa hiyo kwangu nadhani kwake ingekuwa mechi ya kujilinda mno kuliko mechi zote ambazo amewahi kucheza. Yawezekana angetazama mechi yake aliyocheza na wale Al Ahly Bengali wale Benghazi wale wa Libya wale, ile away ile bila bila, angejilinda namna ile dhidi ya Yanga.
Benghazi.
Nadhani pointi muhimu sana kwake moja inaweza ikawa muhimu sana, kwa sababu ukiniambia aende kucheza kwa mahesabu makali ya kutaka pia kushambulia pia hapo hapo, sawa, Simba ni timu kubwa, lakini sioni kama wana uwezo huo mbele ya Yanga. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni mechi ya Fadlu kujilinda zaidi kuliko mechi yoyote ambayo ameshawahi kuiongoza Simba tokea awe kocha wa Simba. Kwa nini nasema alama moja ni muhimu? Na naona kwanza wanaiweza kuipata kama wakiingia na hiyo game approach. Alafu pili, unamzuia opponent asitanue wigo mkubwa, tofauti na ukifungwa tatu zikaondoka. Na kile kipigo huwa kinakuja na mambo mengi, kudemoralize juhudi ya wachezaji, kudemoralize sauti yako kama kocha kwenye dressing room, kwamba sasa inakuwa derby ya tano, unawatia wanyonge wachezaji wamefungwa. Sasa haya madhara Fadlu ayaangalie ni makubwa sana kuliko kutamani mchezo kama ambavyo amesema ukawa entertainment. Kwa hiyo nadhani mechi ikiisha itokee filimbi imepulizwa, Simba moja Yanga moja au bila bila, kwangu naona Simba watakuwa wamefanya kazi kubwa mno.
Okay.
Ikitokea ameshinda ndio hiyo surprise kwangu mimi, lakini kwamba Simba watakuwa wamepata vitu kwa asilimia zaidi ya 100. Kwanza wapata alama tatu, watapata morali, watakuwa wameisimamisha Yanga michezo minne, Fadlu atakuwa ametengeneza kitu kizuri kuelekea michezo inayofuata, atakuwa amepunguza gap. Lakini ninavyoiona nadhani hiyo ya kujilinda sana.
Ugumu huu ambao unauona Bisai, kocha Tigana, unakubaliana naye kwa asilimia ngapi kwamba Simba wanaingia kwenye mechi hii wakiwa na pressure zaidi kuliko Yanga Afrika, na nafasi kubwa anapewa Yanga Afrika kulingana na Bisai, tofauti na Simba, na Simba akishinda itakuwa ni surprise kwake. Unaona
Yote ni maoni yake. Yes, lakini mimi cha kwanza niseme mechi hii ndio na hitimisho ya msimu.
kwako wewe sasa.
Bingwa yupo kwenye mchezo wa derby ambao ni like finali.
Wa derby.
Yani ligi inatani kutoka kwenye marathon ya kucheza mechi 38.
Ndio.
Ikafikia mechi ya 23 kama si 22 kuwa na maamuzi ya hatima ya msimu mzima. Kwa nini nasema hayo? Kwa sababu namuona Simba akimaliza viporo vyake anaweza kupishana na Yanga kwa pointi moja. Pointi moja. Kama Simba atashinda michezo yake yote atakwenda kupishana na Yanga pointi moja.
Ndio.
Sasa kwa sababu kuna mchezo wanaocheza kwa pamoja unawahusu wao wawili, maana yake hatima ya ubingwa katika msimu huu huko miongoni mwao. Kwa mfano Yanga akishinda anatanua gap la pointi 4.
Ndio.
Simba akisare bado faida yake ni ndogo sana, kwa sababu ataruhusu pia Yanga kuwa mbele kwa pointi moja. Ndio maana nasema ni tumepata mechi ya fainali katikati ya msimu. Yes, kwa hiyo haikupaswa iwe kwenye sura hiyo, lakini mahitaji yamekuja. Na kwa nini nasema haya? Kwa evidence kwamba Simba na Yanga kwa kupitia timu nyingine wanaweza kupata ushindi katika mechi zao zote zilizobaki. Kwa hiyo ya kwao ndio inakwenda kudecide.
Wa kiungo bwana, hapa tulikuwa tunazungumza na vijana wenzetu hapa kuhusiana na hii derby, mechi ambayo inakuja, na kauli ambayo imebaki na mjadala ambao umekuwepo ni kuhusiana na Simba, namna ambavyo anastahili kuingia kwenye hii mechi, kwamba anastahili kuingia kwa kuzuia zaidi, kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Kama atafunguka kwenda kutafuta alama tatu, huende kawa ni mechi ngumu kwa Simba Sports Club. Unaungana na kauli ya vijana wako?
La, yani sasa hivi Simba wamekuwa ni, you mean Simba wanaweza kuwa ni underdog kwa Young Africans, si ndo maana yake?
Dunia nzima inafahamu hilo.
Hapana, mimi bado sifahamu. Of course.
Wewe unafahamu Yanga ndo underdog
No, wako, unajua kuna style of play ya kwao unaweza kuiona it's more offensive, passing, wanafanya pressing juu na nini. So kuingia katika mechi dhidi ya Young, kwa nini Young Africans nao wasifanye hivyo?
kwa sababu wako bora zaidi ya Simba.
Of course hata down wako bora, hata Simba ni bora sasa hivi, ni timu bora. Umeona?
Zaidi ya, kuna zaidi.
No, but of course wote wanacheza mpira unaoeleweka, wanapoamua kufanya pressing wanafanya the same. Hakuna style. Kwenye quality of plays, of players wote wako sawa sawa, wana watu wako sawa, wanacheza kwenye style namna hiyo. Mechi za namna hii zinakuwa zina vipindi tu. Kipindi fulani mmoja atakuwa anakwenda juu zaidi, kuna kipindi fulani mwingine atashuka, lakini la muhimu ni discipline ya kucheza, discipline ya mchezo. Sio kwamba tuache hawa, hapana. Utashambulia saa ngapi?
Maestro, kwa nini unakataa Simba sio underdog kwenye hii mechi?
Umeelewa? No, because currently wana timu nzuri, They are playing well sana kama wanavyocheza Young Africans. Wao na Yanga wapo kwenye safari yao, watafunga tatu, wanafunga nne, wanafunga tena, the same to Young Africans. Na muda wote wanapocheza hata katika mechi zao unaona wanacheza wakiwa katika level ya juu sana. So to me yes, naona wako sawa sasa hivi.
Wakiwa sambamba au kuna mtu anamzidi mwenzake? Wako sambamba.
Yani 50 kwa 50 kwa mujibu wa maestro.
Yes, of course ni 50-50. Hii ni game, yes, ni game ya 50 kwa 50, wote wana uwezo, wana quality za kutosha, wanacheza wako katika form.
Yes.
Young Africans katikati kidogo walishuka, lakini sasa wamerudisha ile momentum yao, wako pale pale, wanacheza timu kama mabingwa wa nchi. Lakini Simba ni timu ambayo inatafuta baada ya kukosa mataji kwenye misimu isiyopungua mitatu mfululizo, na wao wako wamejenga timu na wanaendelea kujenga timu yao. Na wakati wanaendelea kujenga timu, unajua wakati mwingine hizi vilabu unaweza kuwa unasema najenga timu, lakini wakati unajenga timu watu wanatafuta silverware, sio? Mentality ya wenye timu yao ni silverware, sio? Kwa hiyo wewe sema unajenga, unafanyaje, lakini mwisho wa siku jenga huku unafanyaje, unaitafuta silverware
Inawezekana matokeo ambayo wameyapata Yanga Afrika, kwa maana matokeo mazuri mbele ya Simba, ndio hiki ambacho watu kinawaogopesha zaidi.
mazuri. Inawe uko sawa kwamba mechi nne ni tatu Simba hajapata matokeo mazuri mbele ya Young Africans.
Ndio.
Hili inawezekana likawa ni moja kati ya sababu, lakini umeona katika game ambayo iliyopita the way Simba walivyo capitalize game, sio? Ukiacha bao lilofungwa, lakini nadhani walikuwa kwenye kiwango bora, walikuwa na timu bora, walicheza vizuri zaidi nadhani kuliko wenzao. Tumezoea kuiona kwenye kipindi cha misimu mitatu, unaiona Young Africans the way ambayo ilikuwa inacheza na timu bora na nini, inaonekana wachezaji mmoja mmoja wazuri, in general makocha wake walikuwa wazuri. Hiki ndicho kinawafanya watu wengine sasa waendelee kusema kwamba no, wanakumbuka kile. Lakini tusisahau kwamba currently hawa jamaa wanyama nao wana timu nzuri na bora. Yeah.
Kwamba Simba ni underdog. Maestro haamini hilo. Sasa sisi tuaminishe. Yani kwa nini ni underdog unaamini kwenye hilo ili tuondoke kwenye underdog? Kwa nini Simba ni underdog na si Yanga?
Eti,
Underdog manake ni neno la Kiingereza ambalo lina maana ya timu ambayo haipewi nafasi kubwa ya kupata matokeo kuelekea kwenye mechi fulani. Kuna vitu wanaviangalia mpaka watu kuja na conclusion ya kuita timu fulani ni underdog.
Ndio.
Cha kwanza wanaangalia mlivyokuwa mkikutana, matokeo yenu yakoje, nani ana records nzuri dhidi ya mwenzake kwa muda mrefu. Sasa ukiangalia Simba na Yanga, unaona Yanga na ameibeat Simba mara 4 mfululizo kwenye ligi zikiwa zinaingia kwenye eneo la rekodi. Kwa hii sababu ya kwanza ina tick the box kwenye hii mechi ya Kariakoo Derby. Sababu ya pili, watu wanaangalia current form, kwamba nani kwa sasa yupo kwenye kiwango kizuri kuliko mwenzake, kiasi kwamba wakikutana mmoja anaonekana anaweza kaendeleza kiwango chake kizuri. Sijui umeelewa. Kiwango kizuri ni kufanyaje?
Ndio.
Unaenda kwenye let's say michezo mitano ya mwisho ukitaka kuangalia, si ndio? Ukienda kuangalia kwa upande wa Yanga, michezo yake mitano ya mwisho ameshinda michezo minne, amesare mmoja. Huyo ni kwa upande wa Yanga, si ndio? Utasema uangalie kwa Simba. Simba yeye ameshinda mitatu, amesare miwili. Tayari Yanga na current form nzuri kuliko Simba.
Okay.
Yanga na tick box la pili, si ndio? Unaweza ukasema hizi performance zao zimewapa nini kwenye msimamo? Unaenda kwenye msimamo. Yanga ana michezo 22, Simba na 21. Yanga na alama 58, Simba na alama 54. Tofauti na alama 4, lakini Simba na mchezo ambao hajaucheza. Hatuwezi kuupa matokeo huo mchezo. Kwa hiyo inabidi tujadili jedwali kama lilivyo. Kwa hiyo tofauti ni alama 4. Kwa hiyo tayari Yanga na tick the box, kitu cha tatu. Kitu cha nne inakuwa ile playing style. Yaani kuna takwimu, kuna match reading na interpretation. Unaangalia timu zinavyocheza, kwa ile style ya team B ikikutana na hawa wanavyocheza hivi, hii team B, team A inaweza kafungwa. Sasa for me ndio naenda kuangalia style of play ya Yanga kwamba ni attack haraka haraka, watu wengi wanabadilishana nafasi, wanacheza kwa nguvu haraka kwenye box, wanafunga, uwezo binafsi mkubwa, wanalazimisha wanalazimisha, alafu nakuja kuangalia upande wa Simba, wanacheza taratibu, wakikutana ile speed watakimbizwa, wanaenda kushambulia wengi, wakipigwa counter itakuwa shida. Kwa hiyo nikiangalia hii naona Yanga pia na advantage nyingine, ana tick the box. Kwa hiyo kwangu mimi namuona, yani bila chembe ya shaka kwangu mimi namuona Simba ndo anaingia ambaye simuone anapewa nafasi zaidi ya kupata ushindi.
Kwa
Kwa hiyo Simba Ni underdog mkubwa mbele ya Yanga kwenye mechi hii.
Iwezekani dabi ikasimamiwa na mwanamke pale katikati.
Kachezeshwa na mwanamke.
Wakaonesha sasa umwamba wao, ni kwamba tunakukabidhi dabi, nenda kafanye jambo. Tunaweza sasa, unaanza kucheka nini?
Kipi kikufurahishacho?
Sikumpa nafasi mwanamke kwenye siku kama ile.
No, mimi nafikiri issue sio kumpa mwanamke. Sio. Nafikiri issue ni mahitaji na ubora wa huyo mwamuzi mwenyewe.
Mahitaji na ubora wa huyo mwamuzi mwenyewe. Wanaume mnafanya kitu gani? Waamuzi kila siku tunakuja hapa tunagombana.
Yani
Tunasemeshana kuhusiana na wanaume waamuzi wanachokifanya. Sasa hivi mnamtegemea nani? Arajiga tu peke yake au kuna mwingine?
Arajiga tu.
no, yani iko hivi kwa sababu hii tushazungumza mara nyingi. Na ndio maana hata kwenye mitihani ya waamuzi iko mitihani ya waamuzi wa kiume na iko mitihani ya waamuzi wa kike. Hawafanyi mitihani ambayo inafanana. Cooper test za kiume haziwezi kuwa na sawa na Cooper test za kike. Umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi kufanya tu kwa sababu waamuzi wanakosea, kwa sababu issue ya waamuzi kukosea sio issue ya Tanzania tu.
Ndio.
Ni issue ya duniani. Na wenzetu uko tayari wamesha introduce teknolojia, lakini still bado kuna makosa ambayo yanafanyika. Sio? Lakini hii ni mechi kubwa zaidi nchini Tanzania. Ni mechi ambayo a lot of pressure zinakuwepo. Of course huko nyuma nakumbuka mama yetu Jonisia amesha kusimama katikati, yes, kwenye hizi mechi na amefanya vizuri tu, lakini nowadays hayuko na haonekani kokote.
Jonisia Rukia.
So
Alifikaje hapo Jonisia Rukia?
yep.
Alifikaje hapo mpaka akawa anapata hiyo nafasi?
Ameonyesha ubora. Yes, kuna ubora ambao ameonyesha.
Ambao hata kina Tatu Malogo anaweza pia wakafikia huko.
Kuna mitihani ya kiume, sio? Kuna mitihani ya kiume ambayo probably ameonyesha kwamba angalau anaweza akahandle mechi za ukubwa na ya kiume kama ilivyo hivyo derby ya Kariakoo. Yeah, kwa hiyo nafikiri haitakuwa tu issue kwamba ni siku ya wanawake, ni mwanamke. Itahitaji pia tuwe na mwamuzi ambaye atakuwa bora, ambaye atakwenda na intensity, si ndio? Na level ya mchezo wenyewe.
Tunao akina Amina Kiando, Tatu Malogo, kocha
Wapo.
Kuna Esther Albert.
Tigana Lu.
Ya, wanasema kwamba mwanamama au mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Ndio.
Yes, kwa mfano kumewahi kuwa na waamuzi wazuri siku za nyuma kabla ya Jonesia, kuna mwanamama aliitwa Elizabeth Kalinga. Nafikiri ndio anakuwa wa kwanza katika industry kwa Tanzania kuwa mwamuzi ambao ame officiate mechi za Premier nyakati hizo. Alifanya vizuri kwa wakati wake. Sasa hivi hapa ndo alikuja akatokeza Jonesia. Nyuma yake baada ya yeye hakujatoka mtu ambao anajipambanua ambao unaweza ukamwamini moja kwa moja labda kwa kuelekea mchezo mkubwa kama huu. Yes, mchezo wa nyuma ya Simba na Yanga inaweza ikawa timu mojawapo ya Kariakoo against Azam. Inaweza ikawa ni case study nzuri ya kumaddress mwanamama ambao anaweza kupata nafasi ya kuchezesha game hii, kwa maana ya kwamba mwanamama akaaminiwa kwenye mchezo at least wa Azam na Yanga, Azam na Simba ambao una testi fulani kuelekea kwenye mchezo wa derby.
Hao wapewe Fatuma Mwidini Likwata. Yule si tunasema anaishi kila siku na degree ya uamuzi. Kwa hiyo anaweza akapata maelekezo mazuri kabisa.
Anaishi na degree ya uamuzi.
Ana CV yani anaishi nayo kila siku.
Yeye ni mwamuzi yani.
Fatuma Mwidini Likwata. By biological.
Amesemaje hiyo?
Ya, kwa hiyo kwa mtizamo wa haraka kuhusiana na mchezo unaofuata, vyema sana akiwa mwamuzi mwanaume nje ya mwanamama.
Wewe unasema ni vema awe mwanaume.
Mwanaume, yes,
Okay.
Kwa nini hamtutaki wanawake tutaandamana kwa nini?
imeguswa swala la intensity. No, wa Beijing sio kwamba tuwataki, tunawaheshimu, tunawapenda, tunawajali sana. Tunaangalia kadhia ambazo zinaweza zikaenda kwenye mchezo. Unajua kwa mfano kibiolojia, wanamama the way ambavyo wanaweza kupanic kwa haraka kuliko mwanaume inapotokea msongamano kwenye mechi ya hizi za derby, kuna kusukumana huku na kule. Yes, sometimes mwenyewe unaweza ukadhani kwamba hujamtendea haki kutokana na jinsia yake, yani ukaogopa hata kuwakilisha wazo lako kwamba hapa naonekana natumia vibaya hizi jinsia zetu mbili, kwamba kwa sababu ni mwamuzi wa kike labda na mtocha. Yes, namtocha ndani ya uwanja kwa kauli yangu au kwa malalamiko yangu.
Kwa hiyo nadhani mimi binafsi na prefer sana kama akiwepo.
Itokee tu kama hivi sasa siku moja, yani haijalishi.
Yes.
Mimi nawaelewa sana wote mlivyozungumza, lakini si kila kitu kina mwanzo.
Naam.
Apewe tuone. Shangaa na wa surprise.
Kwani kamati wanasemaje wenyewe walivyoulizwa kuhusiana na hilo swala?
Tatu Malogo.
Kwanza ni wazo zuri sana hilo, na wazo zuri sana. Sisi kama kamati ya waamuzi tunafarijika sana. Kwa sababu gani? Hili ndio lengo letu sisi TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, kuhakikisha kabisa kwamba wanawake pia wanapata fursa. Na naanza kuwapongeza wanawake wote duniani na hasa Tanzania kufikia tarehe yao hiyo katika maadhimisho yao. Ni wazo zuri, na sisi kama kamati ya waamuzi tunaliangalia na tunalichakata, lakini nataka kuambia wazi kwamba waamuzi wa kike Tanzania bado ni waamuzi bora kabisa, na pia tuna waamuzi wa kimataifa. Hilo jambo linawezekana kupitia kamati ya waamuzi. Tutapokaa katika wiki hii kutangaza mwamuzi, tutalizingatia sana, na kama mnavyosema Tanzania tunaangalia vizuri leo Mama Samia jinsi anavyotuongoza nchini, ni mwanamke na mwanamama, kumuunga mkono ni wajibu wetu TFF, bodi ya ligi na kamati ya waamuzi, lakini tunamuunga mkono kwa kufanya maendeleo, na maendeleo hayajali cha mwanaume au mwanamke, lakini lengo wanawake wanaweza, basi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tutakaa tukachakata kamati ya waamuzi, na ikiwezekana atapangwa huyo mwanamke, lakini wategemee kabisa kwamba kamati ya waamuzi itapokaa itatangaza mwamuzi ambaye ataonekana aidha wa kiume au wa kike, ili asimamie dabi hiyo. Lakini tambueni kwamba kilele cha sikukuu ya wakina mama iko Arusha na kutakuwa na mchezo wa fainali kule, huenda wenyewe pia tukawa tumewapanga kule, lakini pia tutaangalia kwa ukaribu zaidi kama inawezekana mmojawapo akawepo huku na wale wengine wakawepo kule, lakini tuendelee kuamini na kushauriana na kuhakikisha kabisa kwamba siku hiyo itapata mwamuzi aidha wa kike au wa kiume ambaye atachezesha dabi.
Unapotazama wako waamuzi ambao unaweza ukawapa majukumu ya kuchezesha dabi ukawa huna wasiwasi, kwa sababu mara ya mwisho mwanamke kuchezesha dabi alikuwa ni Jonensia Rukia ambaye alichezesha kwa mara ya kwanza, akachezesha mechi nyingi kidogo, lakini hakuchezesha tena mwanamke mwingine kuchezesha dabi. Maanake tafsiri ya watu wengi ni kwamba debi ni mchezo mgumu, mchezo wenye presha kubwa, labda wanawake hawaiwezi hiyo debi. Lakini unao waamuzi wanachezesha ligi kuu mechi kadha wa kadha, Amina Kyando, Tatu Malogo, unawaamini kusema kwamba hao ni waamuzi ambao sina wasiwasi nao, naweza nikawapanga na wakachezesha dabi vizuri kabisa?
Kwanza nataka niwaondoe hofu wadau wa soka nchini wote. Jamani, hawa akina mama sasa hivi wana uwezo mkubwa wa kila jambo, na kwa upande sisi wa waamuzi tulionao wa beji za kimataifa Tatu Malogo pamoja na Amina Kyando ni waamuzi wazuri kabisa na tunawategemea sana. Wenyewe ni mashuhuda, wanachezesha ligi nani, mechi nyingi sana za ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia hivyo hivyo kwamba pamoja na kuamini hawa akina mama kuwepo, nataka kueleza wazi kwamba sifa mojawapo ya kuwa mwamuzi bora kabisa katika mashindano hayo au kuchezesha dabi ni kuwemo katika listi ya waamuzi ambao wanachezesha ligi kuu ya Tanzania. Ninaamini kabisa kupitia EFM waondoa hofu wadau wa soka nchini, dabi hii itakwenda kuwa salama zaidi katika waamuzi aidha wa kike au wa kiume. Lakini yoyote kamati ya waamuzi tutapochakata, tutapotoa majina, tutahakikisha kabisa kwamba ni hao ndio watakaoweza kwenda kusimamia sheria 17. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hawa na waamuzi wa kike ambao kuchezesha hizo dabi.
Kubwa wiki hii ni kuelekea Kariakoo Derby ambayo itapigwa tarehe 8, itakuwa ni siku ya Jumamosi mwezi huu wa 3 2025. Na mengi yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na dabi hii, ambapo kubwa zaidi ni namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba tayari walishapoteza dabi 4 mfululizo mbele ya Young Africans, na kila mmoja anatazama dabi hii kwa utofauti kuhusiana na viwango vya timu zote mbili kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Young Africans ambaye ndiye atakuwa mwenyeji wa huo mchezo. Kila mmoja anazungumza la kwake kwenda kushuhudia dabi ya aina yake kutokana na timu zote kuonekana kuwa bora katika maeneo tofauti tofauti. Hivyo kila mmoja anazungumza la kwake. Wapi ambao anaamini kwamba Simba anaingia kama underdog kwenye huo mchezo, Yanga akiwa na nafasi kubwa akipewa hiyo ya kuondoka na ushindi, lakini Simba wamejidhatiti zaidi kupata alama 3 na Young Africans pia ni vile vile. Lakini kubwa zaidi kinachozungumzwa ni kuhusiana na matokeo ambayo yatapatikana katika huu mchezo. Swali ni kwamba yataenda kuamua kwa kiasi gani mbio za ubingwa za msimu huu wa 2025 za msimu huu wa 2024 2025 katika ligi kuu ya NBC hapa Tanzania. Mambo ndio yako hivyo, kila mmoja anazungumza la kwake. Kauli ya kocha Fadlu Davids ambaye anawafahamu Young Africans, mechi ya kwanza ambao alikutana alikuwepo kama kocha na walipoteza mchezo kwa bao 1-0, bao ambalo ni makosa yao binafsi ya Simba ambao walijifunga kupitia mchezaji wao Kevin Kijili, makosa ambayo aliweza kuyafanya na kupoteza alama tatu mapema kabisa derby ambapo iliweza kuchezwa. Hivyo anawafahamu Young Africans, anafahamu ubora wake na ameweka wazi kwamba maandalizi rasmi kuelekea derby yanaenda kuanza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao.